الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiendelea na darsa yetu ya tafsir tukiwa tupo mwanzo wa surat Al-Hujurat. Tuliashiria katika darsa iliyopita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa sura kama hii anatufundisha al-adabu ma'ahu wal-adabu ma'a rasulihi, namna ya kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia tukaashiria kuwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na muraqaba, kujua kila unalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiona. Tukasema kuwa katika yenye kumpelekea mtu pia awe na adabu na Mwenyezi Mungu, vile vile awe na adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni almahabba, huwa na mahabba. Mtu anapofikia kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndipo anapokuwa na adabu na wao. Ndipo pale tunamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Enyi mlioamini, man yartadda minkum an dini, atakayeritadi, atakayewacha kati yenu nyinyi dini yake, waliyadhu billah, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin. Nini kitakachotokea? Mwenyezi Mungu asema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Mwenyezi Mungu ataleta watu. Watu kama hawa wana sifa gani? Yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda. Anaashiria nini hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anaashiria kuwa mpaka wale kufika daraja ya kuritadi ni kuwa nyoyo zao zilikuwa hazina mahaba, nyoyo zao zilikuwa hazina mahaba. Kwa kukosa mahaba, nyoyo kama zile ndo zikafika kuritadi. Wanazuoni wa ilmu nafsi wanasema mwanadamu huvutika zaidi na atifa yake, matamanio yake, anachokipenda kuliko anavyovutika na akili yake. Mtu aweza kukinai kwa akili yake kuwa jambo fulani ni baya la nidhuru, lakini kwa kuwa moyo wapenda, akaweka akili yake kando akafuata. Tunao wengi wenye maradhi ya sukari kwa mfano. Mwenye maradhi ya sukari ajua vitu vya sukari havimfai, Lakini akiona kaimati za shira, akiona vitamu vitamu mbele yake, hushindwa kujimiliki. Sasa pale ajua kuwa hiki kinanidhuru mimi, hakuna shaka katika hilo. Akili yamwambia hili litakudhuru, lakini moyo wapenda. Kwa kuwa moyo wapenda, akili anaiweka kando, anakula, na anajua itamletea madhara, itamsumbua baadaye, lakini anakula. Kwa hivyo kinachomvutia zaidi mwanadamu ni atifa, mahaba yake alionayo kuliko akili yake. Sasa hawa walioritadi walifika daraja wakajaza nyoyo zao mahaba ya shahawat, mahaba ya yasiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapenda mabaya, wakafika daraja akili inawaambia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kuwa Uislamu ndio dini ya sawa, lakini wao wakatanguliza hubu ghairi llahi kwa sababu wamevutwa zaidi na atifa. Ndipo pale tukasema moyo wa muumini lazima ukite mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndo ipate thabati. Hapo Mwenyezi Mungu atufundisha kuwa ukitaka kuepukana na ridha ni moyo ujaze mahaba. Ukishaujaza mahaba moyo utapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakuwa yale mahaba yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yapo na yakiwepo huwa hakuna haja ya kubadilisha watu. Lakini yakikosekana, fasaufa yati Llahu biqaum, mutaondolewa, wataletwa wengine ambao kwamba wana mahaba. Kwa hivyo mahaba ndiyo kila kitu. Kila unachokifanya ni kwa sababu ya mahaba. Ukimfanyia mtu wema ni kwa kuwa wampenda yule mtu. Anapokuita ukiitikia ni kwa kuwa wampenda yule mtu, lakini ukiwa humpendi utatafuta kila sababu. Ndipo pale tunaambiwa wa ainu ridha an kulli aibin kalila kama anna aina as-sukht tubdi al-masawi. Jicho la kupenda halioni aibu, jicho la kupenda halioni ila. Ndipo pale tunaambiwa mtu anaweza kupenda chongo akamwita, anaweza kupenda kipofu lakini akamwita chongo, akasema jamaa yuwaona yule kwa mbali, na mtu mwenyewe kipofu, lakini kwa kuwa yuwampenda hataki aitwe kipofu, ataka aitwe chongo. Na jicho la kuchukia vile vile, ikiwa hapendi ni hapendi. Hata kitu kikawa kizuri vipi, madamu hakipendi ni hakipendi, atakitafutia ila kila namna. Kwa hivyo mahaba ndiyo kila kitu. Mahaba ndio yenye kumpelekea mwanadamu. Mahaba sasa itategemea utatia mahaba gani katika moyo wako. Mahabbatu akhyari ama mahabbatu aghyar, chagua mwenyewe sasa. Mahaba ya watu wa kheri, mahaba mazuri ama mahaba maovu. Wenyewe wanasema alhub yulayinu alhadid wa yuqarribu alba'id. Pawa ilionayo hub, mahaba, inaweza kulainisha chuma na kumkaribisha aliyoko mbali. Hii alhub. Mwingine asema alhubbu sa'bun fala ta'bath biqailihi farubbama qatalatka alha'u walba'u. Hub, mahaba ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizito. Kwa hivyo la ta'bath biqailihi, usimdharau, usimpuuze anayekwambia. Mtu akikwambia nakupenda usimpuuze. Kwa sababu gani? Farubama qatalatka alha'u walba'u, ni harufu mbili, ni he na be, hub, lakini huenda zikakupelekea ukafa wewe, namna yalivyokuwa strong mahaba. Sasa mahaba, chagua mwenyewe sasa, utaweka katika moyo wako mahabbatu akhyari ama mahabbatu aghyar, mahaba mazuri, mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ama utaweka mahaba ya dunia na mahaba ya shahawat, mwenyewe utachagua. Mahabbatu akhyari ya Mwenyezi Mungu na mtume wake yatakupelekea peponi, mahaba ya shahawat yatatupelekea huku kulipoashiriwa na aya, waliyadhu billahi min dhalik. Ndio tunaona mifano ipo hapa hapa katika ulimwengu tunaoishi ndani yake leo. Karibu sote nadhani twalijua lile jengo linaloitwa Taj Mahal linalopatikana India kule. Taj Mahal ni ibara ya nini? Ni mfalme amemjengea mke wake kaburi.
Kaburi, mke wake amefariki, kaburi lile akajengewa kaburi mke pale, kukajengwa jengo kubwa, jengo lile likapambwa na madhahabu na malulu na maalmasi, kukaenda mamilioni mamilioni mengi tu yakapotea katika jengo kama lile. Kwa nini amefanya hivyo? Iko zaidi ya mahaba, ni kwa kuwa yumpenda yule mke wake, ndipo pale akafanya vile, akamjengea yote yale. Lakini swala ni kuwa mahaba haya yalimpelekea kufanya hivi ni sawa? Sote tunatakikana tumpende, kila mmoja ampende mke wake, lakini kupenda mke wako ifike daraja ya kufanya israf. Walidhulumiwa watu mali zao, masakini wakawa wanakufa kwa njaa, mali yanakwenda kutupwa katika nini? Katika jengo, kwa sababu ya mahaba. Si mahaba hayo, hayo ni mahaba maovu, si mahaba mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Sayyida Aisha radhiallahu anha. Hata alipoulizwa ahabu nnasi ilai, akasema Aisha. Wampenda nani zaidi? Akasema Aisha, nampenda zaidi Aisha. Lakini angalia walipokaa pamoja wale wake za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakawa wapanga mambo yao, wasema lazima bana sisi tumpate Mtume, tuongezewe nafaka, matumizi machache madogo hayatutoshi, tunataka kuongezewa matumizi. Pamoja na huba aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa na Aisha, lakini walipokuwa wamefika daraja ambayo kwamba wamevuka mipaka yao, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia nyumba zote akaenda kukaa peke yake. Kwa sababu gani? Nitakupenda naam, lakini mahaba yanapofika katika mpaka wa Mwenyezi Mungu utakaa kando. Hii ndio hubu ya akhyar. Huyu alikwenda akamjengea mke wake, akapoteza mamilioni, watu wakadhulumiwa, mali za watu zikachukuliwa, watu ambao kwamba wana shida hakuwasaidia, mali akaenda kupotezwa katika nini? Katika jumba ambalo ajengewa mke wake. Hii ni hubu akhyar. Sisi tunataka hubu akhyar, mahaba ya watu wema, mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kuna bwana mmoja katika as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in aliulizwa, alikuwa akisema, lau nitachaguishwa, lau nitaambiwa nichague kati ya rakaa mbili na kati ya pepo, basi mimi nitachagua rakaa mbili. Nimewekewa rakaa mbili na pepo, nitachagua nini? Rakaa mbili. Kwa nini utachagua rakaa mbili? Aulizwa, kwa nini utachagua rakaa mbili? Wacha pepo. Asema kwa sababu nikichagua rakaa mbili namridhisha Mola wangu, na nikichagua pepo nairidhisha nafsi yangu. Wa min kamalil adabi, na katika ukamilifu wa adabu, an uqaddima ridha rabbi ala ridha nafsi. Ukamilifu wa adabu ni nitangulize radhi za Mola wangu kabla radhi za nafsi yangu. Angalia daraja waliofikia mahaba. Pepo iko mbele yake, rakaa mbili ziko mbele yake. Mwenyezi Mungu apenda nini? Sio mimi napenda nini. Nyoyo zilikuwa zimejaa mahaba. Mwenyezi Mungu apenda nini? Je, sisi nyoyo zetu zinazo mahabbatullah? Swali tujiulize. Unajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anakuita. Je, unaitika mwito kama ule? Safari moja jamaa wamemkuta mama mzee amekaa usiku wa manane, amekaa anaraddid, anarudia neno ana, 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 mimi, mimi, mimi. Jamaa wakashangaa, mama huyu ana nini? Anakaa akirudia ana, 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 kuna siri gani? Wengine wakaona huyu mama ashapiswa, wengine wakasema lazima kuna siri hapa. Wakamfuata wakamwambia, wewe una raddid ana, unakusudia nini? Nini maana ya ana? Tena wakati kama huu usiku wa manane. Yule mama awaambia, kwani hamkusoma katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku wa manane huita, akawaita waja wake, akauliza hal min mustaghfirin, hal min sa'ilin, hal min da'i, kuna mwenye kutaka msamaha, kuna mwenye dua yake ambayo kwamba anataka kuomba. Asema Mwenyezi Mungu aniita mimi nifanye nini? Nasema ana ya Rabbi, naam, mimi niko nataka maghfira yako. Ya Rabbi, mimi niko na dua yangu nataka kujibiwa.
Ana sema namuitikia wito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi iko siku tushausikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku tumekaa usiku wa manane tukauitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Yeye atuita kila siku, wala hakati tamaa. Kila siku yuko tayari kutupokea. Sisi tumeitikia hata siku moja ama siku mbili, tukaenda tukamwambia ana ya Allah. Kwa hivyo moyo lazima ujae mahaba ndio uweze kuwa na adabu. Mahabbatullah kwanza yajae katika moyo, alafu yaje mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Mahaba ya Mungu kwanza ndio daraja ya kwanza, alafu inakuja mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume asema ahibbullaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa zile neema ambazo kwamba anawapa. Alafu asema wa ahibuni lihubbillah, na munipende mimi kwa kumpenda Mwenyezi Mungu. Yani kumpenda Mtume ni katika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahibbu ahla baiti lihubbi, na muwapende ahli baiti zangu kwa kunipenda mimi. Tunatoka katika hubbullah tunaingia katika hubbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe na kamali adab na ukamilifu wa adabu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kwanza nyoyo zetu zijae mahaba. Je, tunayo mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna mwanachuoni mmoja ametunga kitabu akakiita Madarisul Hubbi Masani'ur Rijal, madrasa za mahaba zimetengeza wanaume, zimetengeza watu wa kisawasawa. Kitabu hicho nilipokiona kwanza nilishangaa na ile anwani, lakini nilipoingia ndani kukisoma, subhanallah, kuna mambo makubwa, na nikahakikisha kweli madrasa za hub, madrasa za mahaba zilitengeza wanaume wa kisawasawa. Masahaba hawakufika daraja waliofika isipokuwa kwa mahaba waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuna visa visokuwa na idadi vinabainisha hayo. Mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitoa wanaume wa kisawasawa. Wa kwanza kabisa Sayyiduna Abu Bakr, mtu ambaye kwamba alikuwa karibu na yeye sana. Sayyiduna Abu Bakr Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, mtoto Sayyiduna Umar Abdullah anasema kilichomuua Sayyiduna Abu Bakr ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema baada ya Mtume kufa akawa yeye ni kuugua, ni kupungua mwili mpaka kufikia kufa Sayyiduna Abu Bakr. La kushangaza zaidi, wanataja baadhi ya walioandika katika siyar, na pia al-Imam Sha'rani ametaja jambo kama hili katika kitabu chake At-Tabaqat al-Kubra. Anasema Sayyiduna Abu Bakr alikuwa akitajiwa jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wasikika harufu ya ini linalochomwa. Namna alivyokuwa na mahaba, unamtajia kipenzi, ini lachomeka ndani, harufu yasikika ya ini linalochomeka. Namna alivyokuwa na mahaba masahaba, ndipo pale wakafika daraja ya juu kabisa ya kuwa na adab na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale wakafika daraja ya kuwa na imani mpaka Mtume asema lau itawekwa katika mizani imani ya Abu Bakr, itawekwa upande wa pili mizani ya umma, basi imani ya Abu Bakr itashinda. Namna ilivyokuwa nzito, imekuwa nzito kwa kitu gani? Kwa mahabbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanaingia katika pango, anaona tundu, anaweka mguu wake, yuwaumwa na nyoka, na amwacha aliumwe na nyoka, lakini nyoka huyo asiingie ndani, pengine aweza kumuuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba daraja gani? Wanatembea wanaelekea Madina, mara iko mbele, mara iko nyuma, mara iko kuliani, mara iko kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, unani ya Abu Bakr? Mbona wazunguka huku na huku? Amwambia, ya Rasulullah, nazunguka pande zote, naogopa isije ikaja hujumu. Kwa hivyo nataka ikija kwanza inipate mimi, isikupate wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake anatoa kisa, asema Abu Bakr alikuwa akirudi nyumbani akielekea kibla, akikaa chini, akinyosha miguu yake akisema, wa shauqi ila rasulillah, namtamani sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke wake ashangaa, Abu Bakr, watoka kwa Mtume sasa hivi waanza kuingia nyumbani, hatuja kuona mtana mzima uko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waanza kuingia, wasema wa shauqi ila rasulillah.
Walikuwa na mahaba gani hawa? Anza kuingia nyumbani, wa shauqi ila rasulillah. Sawad ibn Ghaziya, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika vita vya Uhud amekaa katika safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazipanga zile safu. Sawad ibn Ghaziya alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkaribia, akamrukia, akamhag, akampiga makamama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia, una nini ya Sawad? Mbona hauko kawaida leo? Mbona unanirukia namna hiyo? Sawad amwambia, ya Rasulullah, si unatuona tuko kwenye ghazwa, tuko kwenye vita. Ya Rasulullah, mimi naweza kufariki hapa. Ya Rasulullah, mimi naweza kufariki hapa. Kwa hivyo mimi ninachokitaka ni kwa kitu cha mwisho kabla ya kufariki, ngozi yangu iwe imegusana na ngozi yako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hii ndio daraja waliofikia masahaba. Ndipo pale tukasema madarisul hubbi masani'ur rijal, madrasa za mahaba zilitoa wanaume wa kisawasawa. Nani wenye imani zaidi ya masahaba? Imani hiyo waliipata vipi? Kwa mahabbatullah wa mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Thauban anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu naye sahaba mwingine anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia, ya Rasulullah, mimi hukaa na wewe nikasikia raha, nikakuona, nikasikia maneno yako, lakini nikitoka nikienda nyumbani huwa nafsi yangu nzito, siwezi kukaa nyumbani. Ingawa niko na ahli yangu na watoto wangu, lakini huwa nasikia dhiki, nataka nirudi kwako. Na leo kuna wazo limenijia kubwa zaidi, nimekumbuka kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi ni mtu wa kawaida, na nikakumbuka kuwa kuna mauti yatatufikia, mimi nitakufa na wewe utakufa ya Rasulullah. Na bila shaka kwa kuwa daraja yako ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu, manzila yako katika pepo, daraja yako katika pepo itakuwa ni ya juu zaidi kuliko yangu. Naogopa ya Rasulullah, lau nitaingizwa peponi. Angalia adabu ya masahaba, hajasema nikiingia, lau nitaingia peponi. Sisi siku hizi twajiingiza peponi wenyewe, bana nani fulani kafiri motoni, mimi bana pepo yetu. Lau sahaba huyu mahaba yote aliokuwa nayo haya, ibada zote alizokuwa nazo, asema ya Rasulullah, lau mimi nitaingizwa peponi na Mwenyezi Mungu, siwezi kuwa katika daraja moja na wewe, lazima wewe utakuwa daraja ya juu zaidi. Ya Rasulullah, pepo hiyo itakuwa na utamu gani? Pepo ambayo kwamba mimi sikuoni. Ya Rasulullah, nitakuwa na raha gani mimi katika pepo ikiwa sitokuona? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia almar'u ma'a man ahab. Katika riwaya nyingine mwambia anta ma'a man ahbabt, utakuwa pamoja na yule unayempenda. Hii ni fadhila moja kubwa ya mahaba, kuwa kila anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yeye. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la. Mmoja katika wanawake wa Kiansar, baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudi kutoka katika Ghazwat Badr, watu walipokuwa wanarudi, Mtume alichelewa kidogo, alikuwa nyuma. Basi kila anaingia huwauliza ma fu'ila bi rasulillah, Mtume amefanywa nini? Mtume mzima ni mwanamke, lakini pia mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yamemjaa kifuani. Anauliza ma fu'ila bi rasulillah, wale mabwana wanamwambia
Khaira.
babako ameuawa. Anawaambia ma fu'ila bi rasulillah, sijawauliza babangu mtume amefanywa nini. Anakuja mwingine anamwambia ndugu yako ameuawa, yuko pale pale, ma fu'ila bi rasulillah. Niambieni mtume kwanza afanywa nini, hata kama babangu na ndugu yangu wamfariki. Anakuja mwingine anamwambia mume wako ameuawa, yuko pale pale, ma fu'ila bi rasulillah. Anakuja mwingine wanne anamwambia mtoto wako ameuawa. Misiba mingapi? Minne ya watu karibu zaidi na mtu, baba, Ndugu, mume na mwana, kuna wakaribu zaidi hao? Misiba minne kwa pamoja. Lakini baada ya yote hayo bado yuko pale pale, awaambia ma fuila bi rasulillah, mtume amefanywa nini? Mtume yuko wapi? Mzima, yuko salama? Mmoja akamwambia khairan, naam, yuko salama, alhamdulillah, huwa kama tuhibbin, tumshukuru Mwenyezi Mungu, hali yake ni nzuri kama vile unavyopenda awe salama. Mtume yuko salama. Bado moyo haujatulia, awaambia arunihi andhur ilayhi, nipelekeni nimuone. Moyo wangu haujatulia, nataka nimuone kuwa yuko salama, ndio moyo wangu utulie. Anaambiwa vifo vya watu wanne wa karibu wake, lakini moyo haujatulia mpaka kwa nani? Mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anapelekwa, anamuona, anakwenda, anashika kanzu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anamwambia kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote baada yako ni mepesi. Maadamu wewe uko mzima, basi yakaja misiba sampuli zote, yakaja misiba kwa idadi zote, ni mepesi maadamu wewe ni mzima ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na mahaba daraja gani hao? Leo anakuja mtu anakwambia bana, mtumi ni kama sa'i barid. Unamjua sa'i barid? Mfanyikazi wa posta. Alafu anakwambia anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kama mfanyikazi wa posta. Akwambia kazi yake mfanyikazi wa posta nini? Ni achukue barua aje akuletee nyumbani aende zake. Na mtume hivyo hivyo amepewa risala, antufikishia, ankwenda zake. Sisi tushughulike na barua, tuataneni na huyu sa'i baridi. Alafu mtu akwambia mpenda mtume, wamfananisha mtume na sa'i baridi, mpelekaji barua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anampelekaji barua wapi na wapi? Mpelekaji barua ni mwanadamu kama wewe wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wapi na wapi? Huyu mpelekaji barua kazi ile amepewa na watu tu wa kawaida. Utume amepewa mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna usawa hapa? Sa'i barid ni kazi ambayo kwamba inafanywa na manhaba wa damu yoyote, huweza akapewa hiyo kazi, ni mwema ni muovu, namna atakapokuwa yupewa kazi hiyo. Lakini mtume hakuna anayepewa utume isipokuwa yule aliyofika daraja ya kamali, kama anavyosema Ibn al-Qayyim, asema Mwenyezi Mungu aliangalia katika udongo ulioko katika ardhi, akaangalia ule mzuri kabisa, ndio akaumbia mitume wake. Alipoona watume wake ni wazuri kushinda watu wote, wamefika daraja ya kamali, ndio akawapa daraja ya utume na daraja ya juu. Leo mtume unamfananisha na sa'i barid. Sasa huyo mwenye kukuletea hiyo barua ya posta, hufungua akaisoma? Manake mtume risala alisoma, risala alikuja nayo aliisoma na akatusomesha. Je, huyo aliyekuletea barua ya posta humweka chini ukamwambia fungua hiyo barua nisomee ushereheshe? Tutamfananisha vipi mtume na sa'i barid? Yule analipwa kazi kule anapofanya posta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kazi anafanya analipwa. Alafu mtu kama huyu anakuja anakwambia mimi nampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mahaba gani ulionayo ikiwa wafika daraja ya kumfananisha na sa'i barid? Sisi tumwambia, sisi twataka barua na mwenye barua, twataka barua na mwenye barua pia twamtaka, na hatuna budi ya kumtaka. Lazima tumtake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lazima tumpende, na lazima mahaba yake tuyatangulize kuliko kila kitu. Sayyiduna Umar alikuwa mwambia safari moja, mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nakupenda kushinda kila kitu, lakini isipokuwa nafsi yangu naipenda zaidi kushinda wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia baadhi yao, bado haijakamilika imani yako. Sayyidina Umar anakuja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la anta alana ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta nafsi, wewe sasa nakupenda zaidi kushinda kila kitu, hata kushinda nafsi yangu. Mtume amwambia alana, sasa ndio imekamilika imani yako. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, haamini mmoja wenu, imani mmoja wenu haikamiliki hata akuna, mpaka niwe mimi ahabba ilayhi, ni mwenye Pendekeza zaidi kwake. Yani hatuwezi kukamilika daraja ya imani mpaka tufanyeje? Tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumpende kwa mahaba gani? Hata akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Ametaja vitu vitatu, tusione ni vitu amevitaja tu Mtume hivi hivi havina maana. La, vina maana vitu kama hivi. Maana yake ni nini? Al-Imam Al-Khattabi, mwanachuoni mkubwa wa hadithi ambaye ndio wa kwanza kusherehesha Sahih al-Bukhari, anasema mahaba yako sampuli tatu. Mahaba yako sampuli tatu. Kuna mahabbatu ijlalin wa i'dham, na kuna mahabbatu ra'fatin wa rahma, na kuna mahabbatu istihsanin wa mushakala. Kuna mahaba ya ijlal, ya kutukuza, na kuna mahaba ya rafa ya rahma, kuwa na rahma na mtu, na kuna mahaba ya istihsan wa mushakala, ya kuingiliana. Alafu anasema al-Imam al-Khattabi, mahabbatu ijlal wa i'dham ni mahaba ya mtoto kwa babake. Mtoto kumpenda babake ni mahaba gani? Mahaba ya kumheshimu na kumtukuza babake. Na mahaba ya baba kwa mtoto wake ni mahaba ya pili, mahabbatu rafatin wa rahma. Na ndio Mtume akataja nini? Wa waladihi, na mtoto wake. Wanasi ajmaina, na mahaba yale tunayopendana sisi kwa sisi kama ndugu fillah, ndio mahaba ya sampuli ya tatu. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuashiria kuwa hamwezi kukamilika imani mpaka munipende mimi kwa sampuli zote tatu za mahaba. Munipende kwa mahabbatu ijlali wa i'dham, yani ikiwa utamtukuza mtu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, una mahaba ya ijlal wa i'dham. Ikiwa amri ya Mtume imekuja ukaipuuza ukafata amri nyingine isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa huna mahaba ya ijlal wa i'dham, kwa sababu hukutukuza maneno yake, hukutukuza maamrisho yake. Na mahabbatu rafatin wa rahma, pia tutakana tumpende Mtume kwa mahaba ya rafa na rahma, kumwonea huruma. Hebu tujiulizeni, tunapokaa kusoma vitabu vya sera ama tunaposikia katika madarasa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, Banu Thaqif walimpiga mawe mpaka miguu ikaroa damu. Mimi na wewe tunakuwa na hisia gani tunaposikia kisa kama hichi? Je, tunakuwa na mahaba ya rahma na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunamwonea huruma? Alikuwa hali gani Rasulullah, miguu inaroa damu? Sasa hivi ukapiga kijiwe kidogo tusitoke damu, unasikia vipi yale maumivu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahammali vipi adhabu yote? Sababu ni sisi risala itufikie, alitahammali kiasi kile. Je, wewe ukisikia kisa kama hicho unatokwa na chozi? Unaingiwa na mahaba ndani ya moyo wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwagwa damu, mahaba ya rafa na rahma inakujia. Unajua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika sakarati al-maut, alipokuwa tena yukaribia kufa na zile sakarati zimekuwa nzito kwake, alipoziona zilipokuwa nzito, anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma thaqil alayya wa hawwin ala ummati. Yuko katika sakarati mauti yuafa, lakini hajatusahau, mahaba yake bado ni pale pale, anatupenda sisi, tunampenda kweli. Katika sakarati mauti apata tabu, yuafa, roho yatoka, amwambia Allahumma thaqil alayya, nifanyie uzito mimi ya Rabbi, wa hawwin ala ummati, uwafanyie wepesi wa ummati wangu. Ya Rabbi, sakarati ni nzito hizi, uzito nipatie mimi ya Rabbi wa ummati wangu, wao wakija wakifariki wafariki kwa wepesi. Ukisoma kisa kama hichi ama ukisikia kisa kama hichi, wahisi nini ndani ya moyo wako? Inakukusa mahabbatu Rasulillah ambayo ni mahabbatu rafatin wa rahma. Je, ushatamani unaposikia kisa kama hichi useme ya Rabbi, afadhali unipe mimi uzito ama uzito ungeniletea mimi badala ya kumpa Mtume? Yeye amekubali kubeba uzito wa sakarati mauti yako. Je, wewe uko tayari umwambie ya Rabbi, ya Rabbi, ingekuwa umenipa mimi uzito wa sakarati mauti za Mtume sallallahu alaihi wasallam nisibebe mimi? Uko tayari? Sasa unakuwa na mahaba vipi ikiwa hakuna tabadul? Hakuna mahaba kama hakuna kubadilishana. Mahaba ya upande mmoja haiwezekani. Ndio wale wanasema mahaba ni kama soksi, Lazima zote ziwe rangi moja na lazima zote ziwe saizi moja, lakini soksi moja kubwa, soksi moja ndogo, ama hii rangi nyingine, hii rangi nyingine, utaonekana vipi? Sasa huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupenda daraja hii, wewe umependa daraja gani? Mahaba ya Mtume amejaa moyoni sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Uhud, Jabinuhu sharif sallallahu alaihi wasallam, bapa la uso lake linavunjwa, damu zinamwagika. Uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unavunjwa na damu zinamwagika. Ukisikia kisa kama hichi, unakuwa na mahaba ya rafa na rahma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapokuja kusoma katika vitabu vya sira, kuwa alipokuwa akiswali anakuja kumwagiwa matumbo ya wanyama na yeye yuko katika swala, unakuwa na mahaba ya rafa na rahma. Ukija kusoma katika sira kuwa akiwekewa kinyesi, akiwekewa na miba katika njia yake, unakuwa na mahaba ya rafa na rahma. Masahaba, angalia daraja waliofika ya mahaba ya rafa na rahma. Yule mmoja anashikwa roho, anaadhibiwa, anakatwa kipande kipande. Jamaa wanamuuliza, waonaje lau Muhammad yuko sehemu yako hii na wewe uko Madina kule umetulia, huna tabu yoyote kama vile yeye yuko kule sasa hivi. Anakatwa kipande kipande, anawaambia wallahi, wallahi, kule alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam sitamani mwiba umdunge, wacha kufika hapa kuadhibiwa hivi. Mahaba ya rafa na rahma haya tunayo sisi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi tumetaja kisa cha gogo la mtende lililia kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha kulikanyaga, ametengezewa memba, akawacha gogo la mtende kando, akatumia memba. Kuacha kukanyagwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa linatoa sauti ya kilio. Gogo la mtende halina moyo. Mnajua mtende ulivyo mgumu, tabia yake, maumbile yake, mnajua mtende linafika kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wenye nyoyo tumlilia kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafika daraja anasema, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni jabali la tupenda na sisi twalipenda. Uhud ni jabali la tupenda na sisi twalipenda. Sasa hebu jiulize hapa, jabali la mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe mwanadamu mwenye moyo mwenye roho wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tena angalia Mtume ametumia lugha gani? Hakusema Uhud yuhibbuna wa nuhibbu. Yajulikana Uhud ni jabali, Uhud yajulikana ni jabali. Sasa kuna siri gani ya kutia Uhudun jabal, kuongeza neno jabali? Kuna siri gani? Unajua siri iliyo hapo ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ataka kutuvuta akili zetu, atuambie kuwa hili jabali ninalolizungumzia mimi ama huyu Uhud ninayemzungumzia mimi ni jabali, na jabali nyinyi mwajua maumbile yake linakuwa gumu, halina roho, halina moyo. Sasa ikiwa jabali lanipenda mimi, jabali lanipenda mimi, vipi sisi wanadamu tutatakikana tumpende vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumpende kwa daraja gani? Sasa mahabbatu ijlali wal i'zam tunayo, mahabbatu rahma wa rahma tunayo, mahaba ya istihsan wa mushakala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayo. Ikiwa tunayo, basi abshiru, tuwe na bishara kuwa imani ipo ndani ya moyo wetu na imekamilika. Lakini ikiwa hatuna, tujue tuna udhaifu wa imani ndani ya moyo wetu, na ndipo pale mahaba yanapokosekana katika moyo ndio yanakuja mashakili. Wanazuoni wanasema mashakili yanapomjia mtu na mashubha katika akili yake ni kwa kukosekana nini? Kwa upungufu wa mahaba. Lakini mahaba yakikita kisawasawa, hakuna mashakili yatakujia. Hakuna atakayekujia akakwambia bana, mbona nyinyi mwafanya ghuluu katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwapita mpaka katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anaweza kusema hivyo? Baada ya darasa hii na mifano hii tuliyopiga, mtu anaweza kusema hiyo kupita mpaka katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuauliza, huo mpaka wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi? Hebu tujulisheni basi tujue ni upi ili tusiweze kuvuka. Katika kupenda kuna mpaka.
Na kama kunao mpaka basi wallahi thumma wallahi hatuwezi kujua sisi, kwa sababu anayejua ni Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, anayejua daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunashindwa kutofautisha kati ya nukta peke yake. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi sio ghulu. Toa nukta iliyoko katika ain, ni ulu, ni kuwa juu. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama unakuwa juu. Unakuwa juu katika nini? Katika imani. Unakuwa juu katika adab na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakuwa juu katika al-Firdaus al-A'la, unakuwa na yeye. Anakuja Arabi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika mabedui anamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, mata saa ya Rasulullah, kiyama lini? Anakuja anaulizia nini kiyama? Mtume amwambia, wa madha a'adadta laha, waulizia kiyama, umekiandalia nini hicho kiyama? Wakiulizia tu, ama kuna maandalizi fulani umeweka, umekiandalia nini kiyama? Yule mbedui amwambia, ma a'adadtu laha kathira salati wala siyami, sijakiandalia swala nyingi wala sijakiandalia saumu nyingi. Tayib, umekiandalia nini kiyama? Amwambia, walakini uhibbu Allah wa rasulahu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Anamwambia nini? Kiyama mimi nimekiandalia mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, sijakiandalia swala nyingi wala saumu nyingi. Sasa angalia mtume alimjibu nini? Alimrukia kwa maneno, akamwambia kwa nini wafanya hivyo? Makosa hiyo ni ghulu. La wallah, alimwambia anta ma'a man ahbabt, wewe utakuwa na yule unayempenda. Yaani ikiwa kiyama umekiandalia mahaba, basi wewe siku ya kiyama utakuwa na yule unayempenda. Ndipo pale anakuja Yahya ibn Muadh, mmoja katika wanazuoni wa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, anasema mithqalu khardalatin min al-hubbi ahabbu ilayya min ibadati 70 sanatan bila hubb. Mithqalu khardalatin min al-hubb, uzani wa khardala. Mnajua khardal? Khardal wanazuoni wa vipimo wanasema ni chembe ambayo kwamba uzani wake zinapatikana katika gramu moja tembe 6,000, sio katika kilo. Gramu moja yabeba khardala ngapi? 6,000. Sasa hebu niambie, hiyo moja itakuwa ina uzani gani? Hiyo khardala moja itakuwa ina uzani gani ikiwa gramu moja yabeba 6,000? Yahya ibn Muadh asema mithqalu khardalatin min alhubbi, lau nitakuwa na khardala moja tu ya mahaba katika moyo wangu, ahabu ilayya, ni bora zaidi kwangu, min ibadati 70 sana bila hub, kuliko kufanya ibada miaka 70 bila mahaba. Wewe umekaa miaka 70 wafanya ibada, lakini huna mahaba yoyote. Ibada kama ile itakuwa na uzani gani? Ndipo pale tukaulizana juzi, je, twahisi ladha ya ibada tunapoingia katika ibada? Tunapoingia katika swala twahisi ladha ya swala ama twaswali hivi hivi? Hisia zetu na ladha zetu twazihisi katika vyakula? Al-Hasan al-Basri yasemekana alikuwa akisema, law alima al-muluku ma najiduhu min ladhatin fi qiyam al-layli lajaladuna bisuyuf. Lau wafalme wangejua ile ladha tunayohisi sisi wakati wa qiyamu layl, tunapofanya ibada, tunapokuwa katika tafarruq na Mola wetu, lau wafalme wangejua ladha tunayohisi wangetupiga na mapanga. Ladha gani waliokuwa wakihisi wao? Je, sisi tunaihisi hiyo ladha? Jiulize, unapokuja kuswali unahisi ladha ya swala? Unapofunga ladha ya saumu unaihisi? Ama mpaka tule fruti na pilau ndo tuhisi ladha? Patikana mabadiliko, mabadiliko ya moyo. Moyo unataka kujazwa mahaba, moyo unataka kujazwa atifa, moyo unataka kujazwa hubu Rasulillah, moyo unataka kujazwa hubu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio imani iwe na istikrari ndani yake. Ndio pale tunapokuja kufanya ibada tuhisi Ladha ya ibada. Tunapokuja kufanya ibada tuhisi ladha ya ibada na tupate thabati ya imani katika nyoyo zetu, ili tubakie katika ile aya yuhibbuhum wa yuhibbuna, wanaopenda Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa hubu hakuna, tujue tutabadilishwa, wataletwa wengine. Nyoyo zikiwa hazina hubu watabadilishwa, wataletwa wengine. Kwa hivyo lazima tuwe na nini? Tuwe na hubu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallama wamekusanya sampuli zote ama sababu zote za mahaba. Wanazuoni wanataja kuwa mahaba yana sababu. Mtu huwezi kumpenda hivi hivi, lazima kuna sababu. Mtu huwezi kumpenda hivi hivi, huwa kuna sababu ya kumpenda. Sasa wanasema sababu za kumpenda mtu ama sababu za kupenda kitu ni tatu. Sababu zenyewe, sababu ya kwanza ni aljamal, ni uzuri. Ukiona nyumba ni nzuri, ndipo pale unaipenda. Ukiona mtu ni mzuri, tabia zake ni nzuri, umbile lake nzuri, unampenda. Ukiona kila kitu kizuri, huwa unakipenda. Sababu ya kwanza ni aljamal. Sababu ya pili ni alihsan, kufanya wema. Mtu akikufanyia wema, wampenda. Na sababu ya tatu ni alazama, utukufu. Sasa hebu tuziangalie hizi sababu tatu, zipo ama hazipo kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na aljamal, kuna mzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume atuambia inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda mazuri. Sasa kuna uzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tuangalie haya maumbile yaliyoko ubavuni mwetu. Angalia miti, angalia majabali, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipamba hii ardhi. Angalia namna Subhanahu wa Ta'ala alivyoitengeza, namna inavyonawiri. Njoo katika mti wa mawaridi uangalie lile wardi lilivyokaa, lilivyozuri, harufu yake ilivyo nzuri. Sasa yote hayo ukija ukiangalia na ule uzuri uliomo ndani, wewe fanya takhatu, vuka, badili ya kuona ule uzuri wa kile kitu, nenda moja kwa moja juu uangalie uzuri waliokiumba kile kitu. Ukikiangalia kile kitu ni kizuri hichi, nambari yako iwe wapi? Aliyokiumba ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu amekiumba ni kizuri, Mwenyezi Mungu ni mzuri zaidi. Mwenyezi Mungu ni jamilun yuhibbul jamal. Sababu ya kwanza imepatikana ya jamali. Na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ni jamii? Naam, ni jamii. Jamali zote mbili, maanake jamali kuna batini na kuna dhahiri. Kuna uzuri wa ndani ambao ni uzuri wa tabia, na kuna uzuri wa nje, uzuri wa maumbile. Uzuri wa tabia, kuna anayemfuata Mtume katika tabia. Mwenyezi Mungu atuambia wa innaka la ala khuluqin adhim, upo juu ya tabia nzuri, upo juu ya tabia, sio katika tabia, upo juu ya tabia nzuri. Hakuna anayefikia Mtume kwa tabia. Je, kwa uzuri wa sura? Sayyidatuna Aisha asema wale wanawake waliokuwa wakimlaumu Zulaikha wako wapi? Wala imi Zulaikha law ra'ayna rasulallahi laqatta'na qulubahunna fadlan min aydihin. Wako wapi waliokuwa wakimlaumu Zulaikha wakisema Zulaikha amefitirika na Yusuf alayhi salam? Mbona walipomwona Yusuf walijikata mikono? Basi lau wangemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam wangejikata nyoyo badala ya mikono, namna alivyokuwa mzuri zaidi. Ndipo pale wanazuoni wanasema ikiwa Sayyiduna Yusuf alayhi salam alipewa nusu ya uzuri kama ilivyothubutu katika hadithi ya Isra, Mtume asema nilipofika mbinguni huko nikakutana na Nabiiullah Yusuf amepewa nusu ya uzuri. Basi ikiwa Yusuf amepewa nusu ya uzuri, Mtume Muhammad amepewa uzuri wote.
على الرسول.
Lau wangemuona Mtume wangejikata nini? Nyoyo zao badili ya mikono. Lakini mtu aweza kuuliza akasema, basi mbona wanawake wa Kianswari na wanawake wa Kikureshi hawakufitinika na Mtume, mbona hawakujikata mikono? Ikiwa alikuwa mzuri sampuli hiyo, uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa umechanganywa na jalal, kulikuwa kuna jamal na jalal, uzuri na utukufu. Mtume alikuwa na haiba. Ndipo pale masahaba wakikaa chini yake tunaambiwa kaanna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba kuna ndege juu ya kichwa chake mtu.
Vile alivyotulia hataki atingishike, asije yule ndege karuka. Ndivyo alivyokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokamana na haiba aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ile haiba aliyopewa, wanawake hawezi kufitinika na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aljamal, sababu ya kwanza ya kupendwa kwa Mwenyezi Mungu tumeiona ipo, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo, ndio akastahili kupendwa. Sababu ya pili, al-ihsan, wema. Wema, kuna ihsan kubwa zaidi ya ihsan aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna zaidi ya ni'matul Islam. Mtu atakana inue mikono kila siku aseme alhamdulillah ala ni'matil Islam. Neema ya Uislamu neema kubwa. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna ihsani zaidi ya Mwenyezi Mungu kukujalia wewe ni Muislamu. Unatanafas kila siku, unavuta pumzi, unamlipa Mwenyezi Mungu hiyo pumzi unavuta. Unajua ukienda hospitali utalipa ngapi kutumia oksijeni yao? Ukikaa siku moja tu pengine ni malaki. Sasa unapata hapa oksijeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku unavuta pumzi. Ni ihsani kubwa iliyoje unayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuruzuku kila siku. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hakuna kiumbe chochote katika ardhi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu humpa riziki yake. Sasa je, sisi tunaihisi ihsan kama hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa hii ihsan, sababu ya pili ya mahaba, imepatikana kwa Mwenyezi Mungu? Haikupatikana? Imepatikana na kwa daraja ya juu. Sasa njoo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ihsan kwa Mtume? Naam, kuna ihsan, ihsan tena kubwa sana. Yatosha kuwa ametutoa min dhulumati aljahli ila nuri aliman. Amekuja na risala akatutoa katika kiza cha ujahilia akatutia katika nuru ya iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ihsan zaidi ya hiyo? Kuna ihsan zaidi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atakuwa shafii wetu siku ya Kiyama? Yeye ndio atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kutuombea msamaha. Kuna ihsan zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa kutukumbuka sisi mpaka kulia. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa analia. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril, anamwambia nenda kamuulize Muhammad alizwa na nini. Jibril anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia mayubkik, nini kinachokuliza? Mola wako akusalimia, akupa salamu na akuuliza nini kinachokuliza ewe Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ummati, ummati, ummati wangu, ummati wangu. Mtume analizwa na nani? Ummati wake. Ummati wake nani? Si ni mimi na wewe? Siku nyingine amekaa na masahaba zake asema, wadidtu anni raaitu ashabi au wadidtu anni law raaitu ikhwani, natamani lau ningekutana na ndugu zangu mimi. Al-Imam Malik ametaja hadithi hii katika kitabu chake Al-Muwatta, asema natamani kukutana na nani? Ndugu zangu. Masahaba wamwambia, wamuuliza, awalasna ikhwana, sisi si ndugu zako ya Rasulullah? Awambia la, bal antum ashabi, nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ni masahaba zangu. Ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yangu, watakuwa wananiamini mimi na hawajaniona, na watakuwa tayari kwa hali zao na mali zao watake kuniona na watake kunisaidia na kunitetea kwa hali zao na mali zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa asema, natamani kuwaona ndugu zangu. Ndugu zake nani? Ni mimi na wewe insha Allah. Sasa je, iko siku tumekaa tukasema tunatamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yeye atutamani, sisi tumtamani kweli? Rasulullah anakaa anatutamani. Iko siku umemtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni kumuona kwa ndoto? Ushasoma vitabu vya sira kwa wingi na vitabu vya shamai, kumsoma Mtume kwa wingi, ili sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe kichwani ndio uweze kumuona, angalau uone. Ishakujia hiyo akilini? Sisi baadaye tukija tukiota mambo ya kutisha tisha na mambo ya nini, tutasema oh, mbona tuota mambo haya, hatumuoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalia filamu za kutisha, tutakosa kuota mambo ya kutisha. Kama yule bwana kwenda kwa shekhe lake, amwambia nataka kumuota Mtume mimi sallallahu alaihi wasallam. Shekhe amwambia wewe njoo ule nyumbani leo. Shekhe akamwandalia pale samaki kwa uzuri.
Kijana akitoka akienda zake, siku ya pili anakuja, Sheikh amuuliza, vipi umemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amwambia naota niko baharini naogelea. Sheikh amwambia, unajua kwa nini? Kwa sababu umekula samaki na samaki yatia kiu. Kwa hivyo wewe umelala, fikra yako ni nini? Ipo katika kiu tu, wasikia kiu, lazima ujiote uko katika maji. Lakini lau walala aliyo moyoni ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, iko siku wakati wa kulala ule mtu umeshikwa na hamu, Rasulullah, huyu mtume wetu yuko vipi sura yake? Ya Rab, natamani kumuona. Ukafungua kitabu cha sera hivi ukasoma sira yake, alikuwa na pua kadhaa, uso kadhaa. Leo mtu ukisoma hizo naambiwa sasa ndo maana gani? Badili usome ibada aliyotuletea na nini, unaenda kusoma alipo picha yake, uenda kusoma picha yake, pua yake na mdomo wake. Sasa twakataa kusoma picha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu twalia hatumuoni, hatumuoti. Utamuota vipi ikiwa hutaki kumsoma alipokuwa? Lazima mtu kwanza umsome alipokuwa, ndio ile tasawuri iweko katika akili yako, ndio uweze kumvuta, ndio akujie. Lakini sasa hutaki kumjua, na ikiwa hakuna faida, mbona maswahaba walitoa riwaya za kumsifu Mtume umbile lake? Ummu Ma'bad hadithi yake ndefu sana, aeleza anakuwa kadhaa, anakuwa sampuli kadhaa, mashavu yake yako hivi, rangi yake hivi, nywele zake hivi. Kama zingekuwa hazina maana, maswahaba wangepokea katika hadithi vitu kama hivi. Nenda kaangalia Ash-Shamail al-Muhammadiyya cha al-Imam at-Tirmidhi, hadithi hazina idadi za kueleza umbile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo anakuja mtu anakuambia umbile la Mtume, shughulika na umbile, ndio yale yale. Hatumtaki sisi sa'i balid, mwenye kuleta barua za posta tumtaki, tunataka barua yale yale, hatulitaki umbile lake. Sasa baadaye usije kulalamika bana, nyoyo zilikuwa ngumu, Mtume hatujamuona usingizini. Utamuona vipi umtaki? Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa anasema, wadidtu anni law raaitu anni raaitu ikhwani. Mtume anakutamani, je, wewe unamtamani? Mtume ana mahaba na wewe, anasema ummati ummati, analia, anafika daraja ya kulia. Iko siku tumelia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ilikuwa kusoma sera yake, mpigwa mawe mpaka maguu yakaota damu, maguu yakaroa damu. Iko siku umelia, kufikiria ile mandhar ilikuwa vipi mpaka Mtume kumwagwa damu kiasi hicho, damu ya Mtume iliyo sharifu ya mwagwa leo. Iko siku imekuja fikra kama hiyo kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam analia ummati ummati, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Jibril, nenda kamwambie Muhammad, inna sanurdika fi ummatika wala nasuk, tutakuridhisha katika umma wako, usifanye wasiwasi. Ndio pale anashuka, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhike, Mola wako atakupa mpaka uridhike, usifanye wasiwasi. Ummati wako insha Allah una shafaa siku ya Kiyama, utakwenda kuombea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naona wakati umetuacha, wakati umekwisha. Mahabba ndiyo mama wa kila kitu, Mahabbah Ndio Mama wa Kilakitu. Tunataka tuwe na adab na Bwana Mtume, tunataka tuwe na adab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, tuwe na mahaba kwanza, tuyajaze katika moyo wetu, tupate kuwa na thabati katika imani, tuweze kuwa na mahaba kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume, tuweze kuwa na adab na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama inavyotufundisha mwanzo wa Surat Al-Hujurat. Insha Allah kesho tutaendelea na aya ya pili katika Surat Al-Hujurat. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha anta nasiruha ala man adaha. Allahumma taqabbal minna as-salah was-siyam wa sa'ir al-a'mal برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.